Taifa limeshuhudia mfululizo wa ajali mbaya zinazotisha, kusikitisha na kuacha maumivu makubwa kwenye familia na jamii. Hili ni janga kwa taifa. Ajali mbaya zaidi ilitokea alfajiri ya Septemba 18 mwaka 2025 mkoani Dodoma. Basi la kampuni ya Abuu Trans lililokuwa likitokea Kondoa kuelekea Dodoma mjini liligongana uso kwa uso na lori aina ya Fuso katika eneo la kambi ya Nyasa wilayani Chemba. Watu 9 walipoteza maisha akiwemo dereva wa basi hilo na wengine 16 wakijeruhiwa vibaya wakiwemo watoto wadogo. Chanzo cha ajali hiyo kwa mujibu wa polisi ni uzembe wa dereva wa lori aliyekatisha upande wake na kusababisha mgongano mkubwa. Mmoja wa majeruhi, Sada Amiri, ambaye alipoteza ndugu zake kadhaa, alisema, kwenye basi kulikuwa na watoto wangu wawili, mama yangu na mtoto wangu, wote wako wodini, hali yao sijui. Mimi ni mjane, sina wa kunisaidia. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, Gallus Hyera, alithibitisha kuwa dereva wa lori alikuwa kwenye mwendo kasi na alihama upande wake, jambo lililosababisha madhara makubwa. Waliopoteza maisha ni pamoja na wanafunzi 4 walioelekea shuleni, majina yao yakitajwa kuwa ni Caroline Joachim mwenye umri wa miaka 13, Rukia Ali mwenye umri wa miaka 14, Bashir Hashim mwenye umri wa miaka 13 na Nasra Mohamed mwenye umri wa miaka 18. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule yeye ametoa wito kwa madereva kuwa ikiwa umechoka au unasikia usingizi, simama, pumzika, usifanye mchezo na maisha watu. Ajali hiyo haikuwa ya pekee wiki hii. Mkoani Mwanza, masista 4 wa shirika la Wakarmeli wa Mishonari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto wa Yesu walipoteza maisha pamoja na dereva wao baada ya gari lao kugongana uso kwa uso na lori katika kijiji cha Bukumbi. Huko Bagamoyo mkoani Pwani, familia moja ya watu 5 imepoteza maisha akiwemo mfanyakazi wa TANESCO, mke wake na watoto wao watatu walikuwa wakitoka msibani. Rorya mkoani Mara, watu 6 walifariki dunia baada ya gari aina ya taksi kugonga lori lililokuwa limeegeshwa pembeni ya barabara. Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, asilimia 44 ya ajali nchini zinasababishwa na uzembe wa madereva. Mwaka 2024 ajali ziliongezeka na vifo vilifikia watu 1715. Taifa linalia, familia zimevunjika, watoto wamebakia yatima, wazazi wamepoteza watoto wao. Je, huu ni wakati wa kupiga magoti na kuomba au kuchukua hatua? Madereva, vyombo vya usalama, serikali, kila mmoja wetu ana jukumu kwa upande wake. Tafadhali share video hii ili ujumbe huu wafikie wengi zaidi. Huenda ukamkumbusha dereva mmoja achukue tahadhari na hivyo kuokoa maisha. Ajali haina kinga, lakini inaweza kuzuilika. Tukumbushane kuchukua tahadhari, tuwe makini tuwapo barabarani. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kufuatilia platform zetu mbalimbali ili ufahamu mengi yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Baki nasi.